Karibu mwanamichezo na asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo saa 24. Bana, unafahamu kwamba Simba sasa hivi wanaendelea kukamilisha usajili wa wachezaji tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti, wakiweza kujiimarisha kwenye kikosi chao dhidi ya michuano ambayo wanakutana nao upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara pia na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba wiki iliyopita waliweza kukamilisha usajili wa mchezaji kutoka FC Platinum ya nchini Zimbabwe. Hapa nazungumzia Perfect Chikwende, aliweza kusaini kwenye miamba hiyo ya Msimbazi. Sasa unaambia kwamba Chikwende azingiza vitani FC Platinum, Bulawayo Chiefs wakikwamisha ITC yake. Unaambia kwamba klabu za Zimbabwe FC Platinum na Bulawayo Chiefs ziko katika mvutano kuhusu usajili wa Perfect Chikwende aliyetua Simba na alipelekea kuchelewa kutolewa kwa leseni yake ya kimataifa. Hapa anazungumzia ITC ya mshambuliaji huyo aliyetua Msimbazi. Chikwende alisaini kandarasi ya miaka miwili na Simba wiki mbili zilizopita, lakini bado hajapata ITC baada ya klabu yake ya zamani Bulawayo Chiefs kukiandikia chama cha soka cha Zimbabwe kusitisha mchakato huo, wakidai kwamba FC Platinum ilipaswa kuwafidia kwa kuwa walimtoa kwa mkopo Chikwende kwenda FC Platinum. Chikwende alipelekwa kwa mkopo FC Platinum kwa msimu wa soka wa mwaka 2019 na 2020, lakini kwa sababu ya ligi kusimama kutokana na COVID-19, chama cha soka cha Zimbabwe kilitoa mwongozo kikifafanua kwamba mikataba ambayo ilikuwa ikimalizika mnamo 2020 inapaswa kuendelea hadi 2021. Bulawayo Chiefs wanadai kwamba wana haki ya kulipwa sehemu ya dau la uhamisho lililolipwa na Simba kwa FC Platinum. Sasa hapa tutegemee kuona Perfect Chikwende kutocheza Simba kwa sababu bado leseni yake ya kimataifa ya ITC hajapatiwa, na hichi ni kitu muhimu sana katika uhamisho na anatakiwa kuwa nacho ili kuweza kucheza kwenye nchi ambayo amesajiliwa ama klabu hiyo inayomtaka. Sasa hapa Simba yeye hana tatizo, tatizo liko kwa Bulawayo Chiefs na FC Platinum, wao wenyewe ndo wana matatizo ya kimikataba. Sasa tutegemee wakilimaliza ili kumuona Perfect Chikwende akicheza ama itakuwa vipi? Bado uongozi wa Simba hujafafanua kwa undani kuhusiana na sakata hili. Je, watatoa vipi maamuzi kuhusiana na Perfect Chikwende? Tuendelee kusikiliza, naweka maoni yako hapo, nilionaje hili swala kwenye upande wa comment, na kama bado hujasubscribe bonyeza neno subscribe, unakuwa miongoni mwa watu muhimu sana kwenye channel yetu.